Leo tumefika katika eneo hili la Royal maarufu sana maeneo haya kwa ajili ya ukangaji, upikaji wa kuku eh? Lakini kwa sababu wenzetu jiji la Dodoma wako kwenye operation ya kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linakuwa safi, lakini vile vile kuwakinga wananchi na mlipuko wa magonjwa mbalimbali ya dharura, hasa kipindupindu, magonjwa ya kuhara na kadhalika. Kwa hiyo wao wanafanya kazi yao sahihi kabisa, lakini sisi DUWASA kazi yetu pia ni kutoa elimu kwa wananchi, kwa jamii inayotuzunguka, wakati mwingine hata kwa wateja wetu. Kwa hiyo na sisi tumefika eneo hili kwa sababu moja ya sababu ambayo imepelekea jiji kufunga biashara hizi mbali na uchafu uliozagaa, lakini kuna baadhi ya chemba ambazo zimeziba. Lakini tumefika katika eneo hili tumeona kwamba chemba hizi zimeungwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo DUWASA tumetoa maelekezo kwamba wamiliki wa hayo maeneo ambayo yametajwa wafike Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira, wafate taratibu ni namna gani wanaweza wakatengenezewa ama kuboreshewa miundombinu yao vizuri ya maji taka, ili hii adha inayowafikia hata wananchi wengine ambao kwa namna moja au nyingine wala hawahusiki na hayo matatizo, lakini wanaathirika na utiririshaji huu wa maji taka kwenda kwenye makazi. Mimi niseme neno moja. Tumekuwa tukitumia platform mbalimbali kutoa elimu kwa wananchi na wateja wetu. Tunawasihi sana, tunawaomba sana, tunawashauri sana wachukue tahadhari, wawe waangalifu kwa watu wao namna wanavyotumia miundombinu ya maji taka. Sisi tunasema watumie miundombinu ya maji taka kwa usahihi. Usahihi tunaozungumzia ni upi? Ni ule ambao awe mpishi, awe mtu anayetumia choo na kadhalika na kadhalika, asitumbukize taka ngumu. Unapozungumzia miundombinu ya maji taka, tunazungumzia ni kinyesi ambacho kimesha lainishwa kule ndio kinatiririshwa, na maana kwamba humo njiani hamna kitu kinachokwama. Unapotutumbukizia chupa, unapoweka kiatu, unaweka nguo za ndani, mnaweka sijui na vitu vingine sivitaje, hivyo vyote mnatumbukiza humo, mnasababisha miundombinu ya maji taka kuziba. Hivi tunavyozungumzia sasa hivi tumetumia takriban kwa muda miezi 3 karibia milioni 60 kwa ajili ya maeneo mbalimbali kwenda kurekebisha miundombinu, lakini imesababishwa na nini? Matumizi mabaya ya miundombinu ya maji taka. Kwa hiyo ni wasihi wananchi, tuko kwenye kipindi hiki cha msimu wa mvua za masika, ni kipindi kigumu sana, hasa kwenye masuala ya maradhi ya mlipuko na kadhalika. Tuchukue tahadhari, uwe nyumbani, uwe hotelini, uwe mtaani, kwenye biashara zako, chukua tahadhari, usisababishe maradhi kwa wengine kwa sababu ya kutokufuata taratibu na elimu sahihi ya matumizi ya miundombinu ya maji taka.
Ujenzi wa chini ya kiwango kwa baadhi ya chemba ndogo sana, pia hata matumizi pia yenyewe sio sahihi. Na maana kwa ushauri ambao tumewapa mpaka dakika hii ni wateja wote watatu kuungana pamoja waandike barua ije pale ofisini as official documents kwa sababu ya maboresho ya kuaputi mtandao mzima, kuweka bomba za inchi 6 na chemba zijengwe katika ubora ambayo sisi DUWASA ambayo tunakubali. Kwa hiyo baada ya hapo ina maana kwamba itabidi sasa wao wamiliki wa biashara kwa pamoja wataungana pamoja, wataandika barua moja, sisi tuje tufanye tathmini ya uboreshaji wa mtandao mzima ili kuepuka kadhaa namna hii. Alafu pia kwenye upande wa matumizi ya maji taka, ukiangalia hayo sio maji taka, pia kuna baadhi ya taka ngumu, mafuta, umeona lakini. Kwa hiyo issue kama ile pale pia yenyewe inachangia sana kwenye bomba kuziba mara kwa mara. Kwa sababu kuna vitu mafuta wanachanganya kwenye mfano maji ya mvua wanachanganya kwenye chemba ambapo sio sahihi. Sisi hapa tu maji taka peke yake, vitu vingine vinakuwa ni nje na maji taka. Ukiangalia ndani kule system zote maji ya kuchinjia kuku, mafuta ni sehemu moja, manguo sehemu moja. Kwa hiyo unakuta unazibua mara kwa mara mara kwa mara. Sasa ili kuepuka na vitu vya namna hii, tumekuja na ubunifu mwingine ambao tutaweka kwenye mradi mpya unaokuja, mradi wa maboresho ya mtandao wa maji taka jiji la Dodoma, ambao tutaweka chujio kama skinning materials kwenye upande wa chemba ya mwisho wa mteja, kuzuia uchafu mwingi kuja na line yetu. Ina maana kama itaziba, itazibia upande wake peke yake yeye mwenyewe kwanza. Then sisi tutakuja kujua kwamba hii iko sawa, iko sawa, basi yeye aendelee mwenyewe na gharama zake za uzibuaji. Hiyo nia ni kukomesha uzibaji na matumizi yasiyo sahihi kwa wateja mbalimbali jiji la Dodoma.
DUWASA, maji kwa maisha salama.